Kuelekea miaka 60 ya uhuru wa nchi ya Tanzania, jeshi la wananchi wa Tanzania nalo halipo nyuma kuonesha umahiri wake mkubwa kabisa wa kuhakikisha askari hawa wanakuwa mahiri katika operesheni za kijeshi. Kwa kutumia chopa na silaha nyingine mbalimbali za msaada na zingine za kivita, askari hawa wanaonesha umahiri mkubwa kabisa katika uwanja wa vita. Kutokana na umuhimu na unyeti wa zoezi hili, mkuu wa operesheni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi Brigedia Jenerali Nkambi anafika hapa.
Sasa hivi vita tunaoshughulika nao ni kama walivyokuwa wakifanyia mazoezi. Sasa tunashughulika na vita ambayo adui haonekani, ni vikundi vidogo vidogo ambavyo vimegeuka na kuwa vya kihalifu. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga kuwaimarisha ili watakapopewa jukumu la kuweza kutekeleza hasa kwenye shughuli za kuimarisha ulinzi wa ndani waweze kulitimiza kwa umahiri mkubwa na kwa ukakamavu.
Kuelekea kwenye miaka 60 ya uhuru, tunapenda kuwashukuru Watanzania, wananchi wote wa Tanzania kwa kuendelea kusaidiana, kuvisaidia taasisi zote za ulinzi na usalama katika kuhakikisha wanaimarisha usalama wa ndani. Lakini pia katika mafunzo haya tumesisitiza matumizi ya risasi na vitu vyote vya moto ili kuweka uhalisia.
Kuwa katika mazoezi haya ya usalama ndani kwa takribani wiki moja sasa, wakijifunza uongozi. Kwa hili zoezi ni mahususi kwa ajili ya operesheni za ndani.
Ripoti kutoka hapa katika pori hili la Pongwe Msungura lililopo katika eneo hili la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1. Kwa heri kwa sasa na kazi iendelee.